Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Ndugu zangu watukufu wa Waislamu, leo nawaletea anwani isemayo babu taharimi al-kibri, mlango wa uharamu wa kibri. Ndugu zangu Waislamu, kibri ni nini? Tusikilize hadithi aliyopokea Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu. Qal, anasema Abdullah ibn Mas'ud, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, la yadkhulu aljannata man kana fi qalbihi mithqalu dharrati min kibrin. Faqala rajulun inna ar-rajula yuhibbu an yakuna thawbahu hasanan wa na'lahu hasanan. Faqala inna Allaha jamilun yuhibbu al-jamal. Al-kibru bataru al-haqqi wa ghamtu an-nas. Rawahu Muslim. Ndugu yangu Muislamu, anasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii akitufafanulia na kutuelezea kuhusu kibri, anasema la yadkhulu jannata man kana fi qalbihi mithqalu dharrati min kibri, hatoingia peponi mtu ambaye kuna chembe ndani ya kifua chake ya kibri. Kwa hivyo mtu yote ambaye atakuwa na chembe, sehemu ndogo ya kibri ambayo iko ndani ya kifua chake, ndani ya moyo wake, basi mtu huyo hatoingia peponi. Faqala rajul, mtu mmoja akasema, inna rajula yuhibbu an yakuna thawbahu hasanan, ikiwa mtu anapenda nguo zake ziwe nzuri, wa na'lahu hasanan, na anapenda viatu vyake viwe vizuri, huyu naye atakuwa na kibri. Faqala, akajibu Mtume, inna Allaha jamilun yuhibbul jamal, hakika Allah yeye ni mzuri, anapenda vizuri. Alkibru, kibri, batrul haqi, ni kuikata haki, wa ghamti nasi, na kuwa dharau watu. Rawahu Muslim. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, hadithi hii inatuonyesha kuwa kibri kinagawanyika katika maeneo mawili: batarul haqi, kuikata haki, wa ghamti nasi, na kuwa dharau watu. Qad akhbara Allahu ta'ala, hakika Allah ameeleza, anna nara mathwa almutakabbirin, hakika ya moto ndiyo mafikio ya wenye kiburi. Allah tunusuru na dhambi hii. Ndugu yangu Muislamu, fi hadha alhadithi, na katika hadithi hii, annahu la yadkhulu jannata, tunaona kuwa hatoingia peponi mankana fi qalbihi mithqalu dharrati min kibri, yule ambaye ndani ya moyo wake kuna chembe ya kibri. Fadala ala anna alkibra mujibu lidukhuli nari, basi hadithi hii inajulisha kuwa mwenye kiburi huyo atawajibikiwa kuingia motoni. Wa mani min dukhuli aljannata, na kibri ni kizuizi cha kuingia mtu peponi. Ndugu yangu Muislamu, wa bihadha tafsiri jami, na kwa tafsiri hii iliyokusanya, alladhi dhakarahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, ambayo mtume ameitaja, yattadhihu hadha almaana, maana hii inakuwa wazi, ghayat al-ittidahi, ukomo wa wazi. Fa innahu ja'ala al-kibra, kwani mtume ameijalia kibri na wain, kuwa kibri kina aina mbili. Ndugu yangu Muislamu, basi endelea kutufuatilia katika kipindi kijacho ili kuweza kuchambua aina ya kwanza ya kibri na ile ya pili, ili jambo hili liwe wazi na iwe msaada kwetu kuweza kuepuka dhambi hii. Allah tuongoze na atubariki katika kila ile ambayo tunalifanya katika maisha ya duniani na atujalie mwisho mwema. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.